Taasisi ya MOI inaongoza kwa kupokea idadi kubwa ya majeruhi wa ajali hapa nchini, ambapo katika kitengo cha dharura inapokea majeruhi 15 hadi 80 kwa siku, ambapo kati yao asilimia 80 huhitaji upasuaji wa dharura na kuongezewa damu. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa MOI Profesa Abel Makubi katika maadhimisho ya mchangiaji damu duniani.
Leo tumejumuika hapa kwa jukumu la kuidhinisha siku ya mchangiaji damu duniani ambayo huadhimishwa siku ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 6 kwa lengo la kutambua na kuheshimu mchango mkubwa wa wachangiaji wa damu katika kuboresha huduma za afya. Hatuwezi kuzungumzia ubora wa huduma bila damu. Hilo lazima tulielewe. Pamoja na kwamba tunasema dawa dawa dawa, lakini kama alivyosema mkurugenzi hapa Dr. Aisha, damu pia ni tiba. Na hii tiba Mwenyezi Mungu amewekea mazingira ambayo hatuwezi kuinunua. Inatokana na majitoleo ambayo sisi wanadamu tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya wenzetu. Kwa hiyo hii ni product ambayo ni muhimu ambayo tunahitaji sisi katika taasisi zetu za kutoa huduma ya tiba, hasa kwenye eneo la upasuaji, lakini pia katika maeneo mengine kama ya kansa, upungufu wa damu, akina mama wajawazito, watoto ambao wanakuwa na uhitaji mkubwa wa damu. Kwa kutambua hilo, ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na damu ya kutosha katika akiba zetu au katika benki zetu ambazo zitatusaidia kuwapa wananchi ambao wenye uhitaji wa haraka tuweze kuwaokoa. Ndugu wachangiaji wa damu na wananchi kwa ujumla, naomba nitoe hii fursa niwapongeze ninyi wenyewe na kuwashukuru sana kama walivyosema wenzangu kwa kuja hapa leo. Najua mmeacha majukumu yenu, lakini mkaona mje MOI leo kwa ajili ya kushiriki pamoja kutoa damu. Mngeweza kubaki kwenye majumba yenu, lakini mmekuja kwa hiari yenu baada ya kuhamasika kwamba tunahitaji kwenda kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu kwa kutoa hii damu tuwasaidie wananchi ambao wanahitaji damu katika taasisi ya mifupa MOI. Kwa siku ya leo tunategemea au tunatarajia kukusanya chupa 300 ambazo zitaenda kuokoa maisha ya watoto, mama zetu, majeruhi na wahitaji wengine wenye damu salama. Mahitaji ya damu kwenye taasisi yetu ya MOI ni chupa kuanzia 15 mpaka 30 kwa siku. Mahitaji haya ni makubwa kutokana sasa na ajali. Na hizi ajali ni za binadamu mwenyewe. Sisi wenyewe hatuwezi kujua kesho wala kesho kutwa. Kwa hiyo ni vizuri tukajichangia tiba hii, sio unapopata ajali, ni kabla hujapata ajali. Kwa hizi chupa 15 hadi 30 ndio huwa tunazihitaji kwa wastani kwa kila siku kwa ajili ya operation mbalimbali za majeruhi na matatizo mengine ndani ya taasisi yetu. Ndugu wachangiaji wenzangu wa damu na wananchi wote, kama mnavyofahamu, taasisi yetu ya MOI ndiyo taasisi inayoongoza kupokea idadi kubwa ya majeruhi wa ajali, ambapo katika kitengo chetu cha dharura tunapokea majeruhi 15 hadi 30 kwa siku katika kitengo chetu hapa pamoja na kule 15 hadi 30, na asilimia 80 ya hao wanahitaji damu kwa haraka, yaani siku ile ile ndani ya masaa machache lazima wapewe damu. Kwa hiyo mnaweza mkaona kiasi gani kwamba uhitaji wa damu ni mkubwa. Kupitia mpango wetu wa damu salama ambao unakuwa unazunguka huko nje, hatuwezi kutosheleza damu za wananchi. Mpango wetu wa damu salama unafanya kazi kubwa kule nje, lakini na hizi hospitali kubwa ni lazima zishirikiane na mpango wetu wa damu salama kuhakikisha kwamba damu inapatikana, sasa kwa makundi ambayo ni wagonjwa wa dharura. Bora wale wagonjwa ambao wanapangiwa operation anaambiwa aje baada ya wiki moja au mwezi, wale unaweza ukajipanga ukasubiri damu itoke kule Ilala ije huku au kuomba kutoka sehemu, lakini anapokuja mgonjwa wa dharura inabidi damu iwe imeshakuwepo tayari.
Na niwaombe Watanzania wengine ambao hawajafika hapa wawe tayari kuunga mpango wetu wa damu salama kwenye mashule, kwenye mavyuo, ambao kuna rika kubwa la vijana ambao tunaamini kwamba rika la vijana wengi wanakuwa hawana vizuizi vingi vya kuwafanya watoe damu. Ndio maana tunaenda kwenye mashule, kwenye vyuo, kwa sababu tunajua mwanzoni kabisa unapokuwa umezaliwa, katikati hapo mwanzoni unakuwa na magonjwa mengi ya wakati wa utoto. Unapozeeka tena kuna magonjwa mengi sana ambayo sasa yanakuwa kizuizi cha wewe kutoa damu. Kwa hiyo rika la vijana hapa ndio tunaitegemea sana katika kutoa damu kwa hiari.
Mungu kuweza kupatia uhai na afya njema, kuweza kuja kushughulika kwenye hafla hii azimu yenye baraka na yenye sababu nyingi. Mimi kazi yangu ni kuhamasisha, na mara nyingi tumeshawahi kuwaleta wapenzi wa Yanga na Simba hapa kuwapatia jezi. Kwa hiyo safari naona kwanza nawapa hongera Yanga kuweza kushika mataji matatu, lakini nawaomba wapenzi wa Yanga waliojitokeza siku ya kuja kupokea kikombe Jumapili iliyopita, basi waje angalau 5% peke yake wanatosha, maana naona walikuwa ni wengi mno. Na siku ikipangwa na mimi nitakuja hapa kuwapongeza na kuwa nao pamoja, ingawa Yanga sio nyumbani, lakini kwa ajili ya damu nitajitolea ili damu ipatikane. Asanteni sana.
Sababu tukio hili mnalolifanya sio huruma kwa wagonjwa tu, lakini mnapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awalipe kupitia swala hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mchangiaji damu, nimekuwa nikichangia damu mwaka wa 6 sasa, lakini mwaka huu tarehe 6 mwezi wa 3 niliona nisichangie peke yangu. Nikaandaa event pale Kisutu Sekondari, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kukusanya unit zaidi ya 600 za damu, na zote tulizileta kwenye taasisi hii ya tiba ya mifupa MOI. Baada ya kusema haya, naomba niwape ushauri ndugu zangu. Zoezi hili la kuchangia damu, umekuja peke yako leo, lakini tuendelee kuwahusia na kuwaasa jamii, wazazi, ndugu na marafiki, tuambie kuchangia damu ni ibada, kuchangia damu kunaokoa maisha. Kama ulivyokuja leo kuchangia damu, basi washauri na wao siku moja waje wachangie damu kwa ajili ya kuokoa maisha na nguvu kazi ya taifa. Asanteni sana.